Sasa huyu ndo mwizi wetu, anajifanya anachukua begi hapa. Unamuona sura yake inaonekana vizuri sana. Muicheki sura hii jamani, ambaye anaweza kumfahamu huyu bwana atoe taarifa katika namba zitakazoziweka hapo, kwa kufika katika kutolea taarifa katika ofisi za ABC Dodoma au Dar es Salaam Manzese, ili uweze kupata 500,000 yako. Utakaza kutoa taarifa kamili za huyu bwana, utapata faida au bonus ya shilingi 500,000. Hapa huyu ni mwizi wetu wa kwanza ambaye ndio anaongoza genge lililoko nje. Kuna ambaye ataingia. Tayari kulikuwa kuna dada mmoja ambaye alikuwa yuko ndani kule, ambapo sikuangalia ni saa ngapi aliingia, ila kuna mwingine sasa professional atakuja kuchukua hili begi unaloliona hapa. Hili ndio begi lenye kompyuta na vyeti vya shule la huyu bwana hapa. Sasa ona namna ambavyo waizi huyu mwizi anahangaika na mabegi yake, anaweka huku. Huu ni uongo tu, anajifanya kama anatafuta sehemu ya kuliweka, mara anapeleka huku, anafanyaje ku backdate time kidogo ili zoezi hilo liweze kufanyika, kwa sababu walivyoingia na haya mabegi baadaye walikuja kumaliza zoezi lao, walichukua mizigo yao na waliweza kuondoka nayo. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na mkaguzi wa tiketi katika mabasi ili kudhibitisha anayeingia ni abiria anayesafiri. Maana wote watatu waliingia kwenye basi lakini wote hawakusafiri. Maana sasa mwizi wetu ndo huyu mwenye begi mgongoni, huyu mwenye begi mgongoni huyu hapa. Sasa moja kwa moja amekwenda kuchukua lile begi pale. Bwana mdogo huyu hapo bado anakuwa katika ile wasiwasi, anavuta begi, analivuta begi kama unavyoona, anajaribu kulivuta, ameshindwa. Sasa anachokifanya, ameshuta begi lake mgongoni, analiweka chini, anataka kupunguza vitu katika begi lake kisha hilo la mteja aweze kuliingiza, lakini hakufanikiwa. Sasa huyu dada unayemwona ni mwenzao, huyu dada ni mwizi mwenzao, huyu hapa aliovaa kofia, unamwona sura yake vizuri kabisa, huyu hapa. Wako watatu, huyu aliovaa boshori, dada pamoja na huyu kaka waliovaa kofia, wote hao ndio waizi. Ona anachokifanya, begi linashuka chini. Kaka hapo ameshtuka, ameshtuka, ananyanyuka, anatazama, maskini wa Mungu, hajaliona begi, lakini begi lake ndio liko hapo chini, hajajua. Jamaa ameshashtuka naye sasa anatoka na begi lake. Wanapishana hapa, ona begi lake ndio linatoka, jamaa mwizi wake ndio huyu hapa, anaonekana vizuri sana. Wanatoka nje kwa pamoja, lakini huyu bwana alitoka na begi lake, begi lile lenye kompyuta ameliacha hapa. Huyu mwizi huyu analinda, analipiga doria hapa, watakuja kulichukua. Anajifanya yuko bize huyu dada hapa, muoneni vizuri, huyu ndio mwizi. Huyu hapo muone anaonekana vizuri sana, analinda begi la bado liko hapa. Haya, ona kinachoendelea hapo, wizi katika mabasi. Tunaishukuru kampuni ABC kwa kuweka kamera katika mabasi ili kuweza kutatua changamoto ndogo ndogo kama hizi zinazojitokeza. Na huyu ndio mwizi, huyu dada hapo ni miongoni mwa waizi watatu, analinda. Jamaa amerudi tena mwenye kofia anatoka Tanzania. Sasa dada analichukua. Mshikaji alitoka nje kwenda kutoa ripoti ofisini. Sasa anapewa lile begi, angalia wanavyowasiliana kwa ishara. Sasa begi ndo linatoka, begi ndo linatoka hilo sasa ndo begi la mshikaji. Kazi imemalizika, wizi umeshafanyika na kila kitu kimefika mwisho. Huyu ndo mwizi wetu huyu hapo, dada anaonekana vizuri sana. Muoneni jamani, mwenye anayemfahamu huyo dada ndio mwizi professional kwenye mabasi. Muoneni sura yake na mwenzake huyu hapo sasa mwenye boshori. Sasa wameshamaliza kazi yao ya wizi, wanatoka. Ona sasa sura yao inavyoonekana vizuri. Jamani, hao ndio waizi watatu kama unavyoona hapo, watatu wenye kofia wote. Sasa hapo wanatoka. Kwa hiyo anayeweza kuwafahamu jamani, mtoe taarifa katika ofisi za ABC ili waweze kupatikana. Kamera hizi tunacheza online video moja kwa moja.